Hujambo, karibu katika taarifa ya habari kutoka kwako nami Ben Gadau, na huu ni muhtasari wake. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Daniel Chongolo amewaagiza viongozi wa serikali mkoa wa Katavi kuwa wabunifu wa kuibua miradi ya maendeleo itakayowanufaisha wananchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kufanya ziara ya kimataifa nchini India kuanzia tarehe 8 hadi 11 Oktoba 2023 kufuatia mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya India Draupadi Murmu. Na zaidi ya watu 110 wameuawa katika shambulio dhidi ya chuo cha kijeshi nchini Syria na wengine zaidi ya 200 wamejeruhiwa. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Daniel Chongolo amewaagiza viongozi wa serikali mkoa wa Katavi kuwa wabunifu wa kuibua miradi ya maendeleo itakayowanufaisha wananchi. Amebainisha hayo wakati akitembelea na kukagua bwawa la maji lililopo kata ya Senkwa wilayani Mlele, na amewaagiza kuanzisha ufugaji wa samaki ambapo ametoa shilingi 500,000 kwa ajili ya ufugaji, huku akiwataka viongozi kutunza miradi ya maendeleo kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Tunajua Ziwa Victoria tunatoa maji, wanakunywa wananchi wa sehemu nyingi. Hapo Sikonge nimeambiwa na wao watakunywa maji ya Ziwa Victoria na maeneo mengine, si ndio? Lakini Ziwa Victoria ndio tunalovua sato, sangala na samaki wengine. Uongo ukweli? Sasa hapa ni dhambi kupandikiza pia samaki? Sasa papandikizwe samaki ili wakati wananchi wanakunywa maji pia wapate na kitoweo, si ndio? Na hali ya hewa ya hapa na Mwanza ina tofauti. Pandikizeni samaki.
Meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Katavi RUWASA Mhandisi Charles Mengo akisoma taarifa ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bwawa hilo linategemea kuwa na ujazo wa lita bilioni 2.8 linakwenda kuwanufaisha vijiji 16 vya halmashauri ya Mlele vikiwa na wakazi zaidi ya 60,000.
Na bwawa hili lina uwezo wa kuhifadhi maji kwa ujazo wa lita bilioni 2.8 na ujenzi wake ulianza tarehe 3 mwezi wa 8 2018. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jambo jingine ambalo lilikuwa ni sehemu ya ujenzi ni ujenzi wa daraja dogo na ujenzi wa nyumba ya usimamizi. Utekelezaji wa shughuli hizo ambazo nimezitaja, Mheshimiwa Katibu Mkuu, umefikia asilimia 90. Ziko kazi chache ambazo zitakwenda kumaliziwa, ilikuwa tu inasubiriwa mkandarasi tumalizie malipo yake ambayo alikuwa anatudai, na kwa bahati nzuri malipo hayo yamefanyika na sasa anafanya mobilization ya kurudi kumalizia hizo kazi ambazo.
Wananchi wa kata ya Senkwa wameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mradi huo, kwani wamekuwa wakipitia changamoto ya upatikanaji wa maji na kuiomba serikali kukamilisha mradi huo kwa wakati.
Tunafurahi sana kupata mradi huu wa maji, tunashukuru sana. Na sasa hivi tunatumia maji ya kwenye mabomba, huu mradi hujafunguliwa bado. Upatikanaji wa maji kama Mungu atatusaidia ili bwawa likafunguliwa tukaanza kupata maji kutoka hapa, tutashukuru. Ila sasa hivi changamoto ya maji, tunakunywa maji kutoka mabomba yale ya kupamba.
Tunapata maji kwenye pampu zile za kizamani za kupampu. Utakuwa na msaada mzuri kwa sababu tunapata shida maji. Uwepo wa bwawa hili nitafurahi sana endapo maji tutapata mijini, kwenye miji zetu.
Mradi wa bwawa la maji unagharimu kiasi cha fedha bilioni 2.8 ukiwa umefikia asilimia 90 ya utekelezaji wake. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko amesema kuwa serikali ya mkoa wa Katavi itaendelea kuwachukulia hatua kali wahusika wote wa vitendo vya uhalifu ikiwemo wizi wa kutumia nguvu ili kuendelea kulinda usalama wa raia na mali zao. Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na vyombo vya habari kufuatia vitendo vya kihalifu ambavyo vinaendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Katavi, likiwemo tukio la wizi wa kutumia nguvu ambalo limejitokeza usiku wa kuamkia Oktoba 4 katika manispaa ya Mpanda.
Alivamiwa na watu na wakawa katika harakati za kumuibia, na katika hilo wakamjeruhi, lakini bahati nzuri vyombo vyetu vya dola kwa maana ya polisi waliwahi eneo la tukio wakaweza kumuokoa mwananchi yule, ingawa alikuwa ameshaumizwa vibaya. Nitoe onyo kwamba tuko macho na vyombo vyetu vya dola viko macho, kamati za usalama za wilaya pamoja na mkoa tuko macho na hatutawavumilia.
Nataka niwahakikishie wananchi kwamba tutaendelea kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha kwamba mambo haya yanaondoka katika mkoa wetu na wale wanaohusika tunawachukulia hatua za kisheria katika vyombo vyetu vya dola.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoani Katavi Kasta Ngonyani amezungumzia juu ya matukio mbalimbali yanayojitokeza katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Katavi. Amesema kuwa matukio mengi yanayojitokeza yanatokana na wivu wa mapenzi sambamba na usaliti katika biashara.
Asilimia kubwa ni wivu wa kimapenzi na asilimia kubwa ni biashara. Mtu anakuwa na pesa, anampatia kama hivi, anakupatia wewe pesa, ninunulie mchele, ninunulie mpunga, ninunulie nini. Wewe unaenda kumnunulia, baadaye hela umefilisika. Matokeo yake wewe unatafuta mtu mkata mapanga, anaenda kumkata yule tajiri mwenye pesa. Anaenda kumkata. Kwa hiyo mapanga mengi hapa sio kwamba ya wahalifu, mapanga mengi ni kwa ajili ya mambo ya mapenzi na kwa ajili ya pesa, kudhulumiana wenyewe kwa wenyewe. Mtu inafikia stage anasema mimi pesa alinipa hela, sina hela cha kumlipa.
Aidha, akizungumzia juu ya tukio hilo, Mrindoko amesema watoto wawili katika kitongoji cha Kabatini kata ya Mwese. Amesema kuwa jumla ya watu watano wanaendelea kushikiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama kwa uchunguzi zaidi.
Naomba nichukue nafasi hii kwanza kutoa pole nyingi sana kwa mwalimu ambaye ameathirika na tukio hili, lakini pia na kwa wazazi wa moja kati ya hawa marehemu wawili ambao wako kijiji cha Kabatini pale. Niwape pole sana kwa misiba hii miwili ambayo imetokea na ambayo imesababishwa na vitendo vya kikatili vya kujichukulia sheria mkononi. Lakini jambo la pili, nataka niwahakikishie kwamba mkoa wa Katavi sio mahali pa kufanya uhalifu na ukatili wa kiasi hicho, na kwa maana hiyo tumeshaanza kuwatafuta wahusika na tayari tumekamata watu takribani watano katika tukio hilo na mahojiano yanaendelea.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kufanya ziara ya kimataifa nchini India kuanzia tarehe 8 hadi 11 Oktoba 2023 kufuatia mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya India Draupadi Murmu. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba amewaambia waandishi wa habari kuwa ziara hiyo inafanyika ikiwa ni miaka 8 kupita tangu ziara ya mwisho ya kiongozi wa Tanzania nchini humo. Waziri Makamba amesema ziara hiyo ni muhimu kutokana na historia iliyopo kati ya Tanzania na India kidiplomasia, kiuchumi, kibiashara, kidini, kiutamaduni na maisha ya India ambayo yapo nchini Tanzania. Amesema kuwa ziara hiyo inatarajia kuinua ubora wa huduma za afya nchini, ambapo taasisi ya upatikanaji wa figo na kiwanda cha kutengeneza chanjo za wanyama na binadamu zenye ubora zitaanzishwa kuwezesha ushirikiano mkubwa kati ya hospitali zetu na taasisi za India zinazotoa huduma za afya kwa mifumo ya tiba asilia, pamoja na kuwezesha upatikanaji wa dawa zenye ubora kwa gharama nafuu. Mtoto mwenye umri wa miaka 14 anayefahamika kwa jina la Mpali Steven mwenye umri wa miaka 14 amekutwa amefariki kwa madai ya kujinyonga kwenye mti uliopo nje ya nyumba yao katika kijiji cha Mahomanyika jijini Dodoma. Balozi wa mtaa huo Msese Zakaria amesema walisikia kelele za kuomba msaada majira ya saa 12 asubuhi na walipofika eneo la tukio walikuta kijana huyo amejinyonga kwa kutumia kamba kwenye mti uliopo nje ya nyumba yao. Zakaria amesema baada ya kukuta tukio hilo walianza kutoa taarifa kwa viongozi wa ngazi za juu za kijiji, ambapo walitoa taarifa polisi. Amesema mpaka polisi wanaochukua mwili na kufanya uchunguzi hawajapata maelezo yoyote yanayoonyesha sababu za kijana huyo kujinyonga. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji hicho Ernest Kutona amesema wamepata taarifa za tukio hilo asubuhi kupitia balozi wa mtaa lilipotokea tukio hilo na kwamba waliwajulisha polisi ambao walifika na kuchukua mwili. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amesema hana taarifa za tukio hilo na kusema kuwa anafuatilia ili ajue ukweli wake. Serikali inatarajia kufanya upanuzi wa barabara katika mlima Kitonga wilayani Kilolo mkoani Iringa. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ametembelea barabara hiyo yenye mlima mkali na akatoa taarifa ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya upanuzi huo. Katika ziara hiyo aliyoambatana na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama barabarani, viongozi wa chama cha serikali na wabunge, Bashungwa amesema serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 6.4 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango huo, ikiwa ni suluhisho la muda mfupi la kukabiliana na changamoto hizo katika mlima huo. Awali, meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Iringa Mhandisi Yudas Msangi amesema kwa kutumia fedha hizo jumla ya mita 1600 za mlima Kitonga zitatanuliwa ili kupunguza foleni na ajali katika eneo hilo la barabara hiyo ya Tanzania Zambia Tanzam. Mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego kwa upande wake amesema kuboreshwa kwa barabara hiyo kutachochea utalii kusini mwa Tanzania.
Habari za kimataifa.
Zaidi ya watu 110 wameuawa katika shambulio dhidi ya chuo cha kijeshi nchini Syria na wengine zaidi ya 200 wamejeruhiwa. Hayo yanajiri wakati Uturuki imekuwa ikiendeleza mashambulizi dhidi ya maeneo ya Wakurdi nchini humo na kusababisha vifo vya takribani watu 11. Jeshi la Syria limeahidi kujibu vikali shambulio hilo lililotokea wakati wa sherehe za kupandishwa cheo kwa maafisa serikali huko Homs na kusema limetekelezwa na makundi ya kigaidi kwa kutumia ndege zisizo na rubani zilizojazwa mabomu. Hadi sasa hakuna kundi lililodai kuhusika na tukio hilo. Geir Pedersen, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Syria, amesema kuna taarifa yake kuwa matukio yayo ya kutisha ni ukumbusho wa haja za kukomesha mara moja ghasia, kuwepo usitishaji vita nchi nzima na mbinu ya ushirikiano katika kukabiliana na makundi ya kigaidi. Mahakama nchini Burundi imetupilia mbali ombi la kuachiwa kwa dhamana waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Alain Guillaume Bunyoni. Bunyoni amefikishwa mahakamani Septemba 28 mwaka huu katika mji mkuu wa kisiasa wa nchi hiyo Gitega, akishtakiwa kwa kuhatarisha usalama wa taifa, kuhujumu uchumi, kumiliki silaha kinyume cha sheria na kumdhihaki rais. Aliomba kuachiwa kwa dhamana kutokana na matatizo ya kiafya. Bunyoni amekuwa mshirika wa karibu wa rais wa zamani wa Pierre Nkurunziza na mwenye ushawishi mkubwa katika uongozi wa chama cha tawala CNDD-FDD, lakini alifukuzwa kazi katika mvutano wa kisiasa mnamo Septemba mwaka 2022, siku chache baada ya Rais Evariste Ndayishimiye kuonya kuhusu njama ya mapinduzi dhidi yake. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Mpanda Radio FM. Habari hizi zinapatikana pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Mpanda Radio FM 97.0, Instagram Mpanda Radio FM na mtandao wa X tukipatikana kama Mpanda Radio. Pia mtandaoni tunasikika dunia nzima, radio tadio.co.tz mkwaju Mpanda FM mkwaju. Asante na endelea kuwa nasi.